Yes, bwana, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo ambao ulikuwa unazikutanisha timu mbili, timu ya Yanga Sports Club wakiwa nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa wakicheza dhidi ya timu ya Pamba Jiji, umeweza kutamatika na klabu ya Yanga kuweza kuondoka na alama zote tatu muhimu katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ushindi mnono wa jumla ya mabao 3-0, mabao ambayo yamefungwa na wachezaji watatu tofauti. Bao la kwanza likipatikana kwenye kipindi cha kwanza, bao la pili mabao mawili yakipatikana katika kipindi cha pili cha mchezo. Huu unakuwa ni mchezo wa kwanza kwa kocha Romain Folz akiongoza kikosi hiko cha wananchi kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia unakuwa ni mchezo wa kwanza kwa klabu ya Yanga kuweza kucheza na kuondoka na ushindi mnono wa mabao hayo 3-0. Sasa katika kipindi cha kwanza klabu ya Yanga ilikuwa ni ya tofauti, ilikuwa so sana inashambulia, lakini kwenye dakika za jioni kabisa, dakika ya 45, klabu ya Yanga waliweza kupata goli kupitia mchezaji Lassine Kouma, goli ambalo limetokana na kona ambayo imeweza kupigwa na mchezaji Edmund John na Lassine Kouma akimalizia kona hiyo. Mpaka mapumziko klabu ya Yanga wanaenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wakiwa wanaongoza bao 1-0. Lakini katika kipindi cha pili cha mchezo tumeshuhudia Yanga ambayo imekuja kivingine na kubadilika na kuanza kutawala mchezo kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo limeweza kuwasaidia kupata mabao mawili yaliyoweza kutamatisha jumla ya mabao 3-0 dhidi ya timu hiyo ya Pamba Jiji. Kwenye dakika 63 ya mchezo, Max Nzengeli anakwenda kuiandikia klabu ya Yanga bao la pili la uongozi, pasi murwa kabisa kutoka kwa Zimbwe Junior. Zimbwe Junior hii inakuwa ni assist yake ya kwanza akitumikia klabu ya Yanga, lakini pia kwa Max Nzengeli inakuwa ni goli lake la kwanza ndani ya msimu huu hapa. Kwenye dakika 90 Mudathir Yahya mzee wa kupiga simu ameweza kuwapigia simu Pamba Jiji kwa kuiandikia klabu ya Yanga bao la tatu la uongozi, pasi murwa ikitoka kwa mchezaji Pacome Zouzoua, hivyo kutamatisha ushindi wa jumla ya mabao 3-0 kwenye mchezo uliweza kufanyika pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao umeweza kuzikutanisha timu mbili, timu ya Yanga pamoja na timu ya Pamba Jiji. Njoo tuambie kupitia sehemu hii ya comment, umeionaje klabu ya Yanga kwenye mchezo wa siku hii ya leo? Dondosha comment yako hapo na sisi tutachati nawe hapo, bila kusahau kulike, kushare na kutufollow.